Habari za wakati huu mtazamaji, na leo tupo nyumbani kwa mamake Kanumba, lakini pia vile vile tumemwona mamake na Tajiri Chui naye amewasili hapa. Lengo la yeye kufika hapa ni kuja kuomba ushauri kwa mama Kanumba kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Tajiri Chui, anataka kuoa, lakini kuna changamoto ambaye mama ameiona kutoka kwa Tajiri Chui ambaye imemfanya sasa aje huku kwa mama Kanumba kuja kuomba ushauri kuhusiana na tukio hilo la Tajiri Chui kutaka kuoa. Ni kipi ambacho pengine kimemfanya mama kufika huku kuja kuomba ushauri, hali ya kuwa ni jambo tu la heri la kufunga ndoa, lakini akasema hapana, niende kwa mwenzangu kule nikaombe ushauri kuhusiana na hichi kitu. Mama, karibu sana.
Namshukuru mwanangu, habari ya saizi?
Njema tu, za kwako?
Nashukuru, mimi sijambo.
Habari za siku?
Nzuri kabisa.
Tumekutana hapa kwa mama Kanumba na lengo kubwa ni kwamba umekuja kupata ushauri kuhusiana na jambo la mwanao Tajiri Chui ambaye anatarajia kuoa, lakini pengine tunahitaji kufahamu ni ushauri wa namna gani pengine ambao unahitaji kutoka kwa mama Kanumba.
Ushauri wa kutoka kwa mama Kanumba, maana huyu mwanangu simuelewi kwa kweli. Kaja kanambia, mama, mimi nataka kuoa. Kama nataka kuoa mwanangu, mimi nikafurahi jambo la heri. Ya mtoto akitamka jambo la kuoa sio la kipolepole, kashajiona kashajikamilisha. Nikamwambia mwanangu jambo la heri. Kweli mwanangu akanambia eh. Lakini baadaye akanambia, lakini mama, mimi nataka kuoa, katika uoaji wangu sio mwanamke wa nchi hii, wa dunia hii. Umeona? Nikamuuliza sio dunia hii tena? Akanambia eh. Kidogo nikashtuka. Nikamwambia mwanangu, hebu niambie ukweli. Dunia gani unataka kuoa huyo mtoto? Akanambia mimi mama, mwanamke naoa sio wa dunia hii hapa. Dunia nyingine kabisa tofauti na hii.
Sasa ukimuuliza kuna dunia ipi nyingine zaidi ya hii tulionayo, majibu yake yanakuwaje?
Anasema hii dunia niliyokuwa mimi naijua mimi. Nyinyi hamtaijua. Dunia gani sasa tusiojua sisi? Kabidi mimi sasa niseme, ngoja nifunge safari niende kwanza kwa mwenzangu. Niende nikamuulize mwenzangu, je, huyu mtoto je, hii ile analotuambia swala la kuoa ni la kweli? Dunia gani hiyo anataka kwenda kuoa yeye mtoto? Chui anatoka katika mtihani, ananiweka katika mtihani migumu.
Mara kadhaa umezungumza naye, lakini pia umepata nafasi ya kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusiana na matendo ambayo anayafanya, na mwisho siku alikiri kuachana navyo, na wewe mwenyewe baadaye ukaja kutuambia kwamba sasa hivi amerudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini unachokizungumza ni kama bado kinarudi kule kule kwenye changamoto zake zile za kujihusisha na vitu ambavyo havipo kwenye dunia tulionayo sasa hivi. Pengine hili huwa linakupa wakati mgumu kiasi gani kwamba anakuja baadaye anarudi tena?
Yaani anaweka katika wakati mgumu. Yaani tunakubaliana vizuri, afu mwisho wa siku tena ana kwenda anavyotaka yeye. Huyu mimi ninachoona ana vishawishi vingi. Yaani ana vishawishi vya watu wazima wanamshawishi, wako kwenye hiyo dunia anayejua yeye anataka kwenda kuoa. Ndio anamshawishi Tajiri Chui.
Mama Kanumba, wewe Tajiri Chui unafahamiana naye na mara nyingi mmekuwa mkiwasiliana, lakini hamjawahi kupata nafasi ya kukutana. Ni ilikuwaje kwa mara ya kwanza kabisa mkafanya mawasiliano naye?
Mimi mara ya kwanza alinipigia simu tukaongea, akanambia ana shughuli yake Kenya. Nashukuru, akanikatia tiketi nikaenda Kenya, shughuli ikafanyika, mambuzi tukala, vinywaji tukanywa, akanikatia tena tiketi nikarudi. Lakini kila nikitaka akae nimuulize hii shughuli ilikuwa na maana gani, ananikwepa hivi, ananikwepa hivi. Mpaka saa hizi sijui shughuli ilikuwa na maana gani. Japokuwa nimeenda vizuri, wamenikrimu vizuri, lakini maana ya shughuli sikuijua.
Na leo mama amekuja kuomba ushauri kutoka kwako. Una kitu gani labda cha kumshauri? Kwa sababu scenario ya tukio tumesikia. Mama ametuelezea hapo kwamba story ambazo anampa ni za anahitaji kuoa, lakini mwanamke anataka kumuoa hatoki kwenye dunia tunayoiishi sisi. Wewe umekuwa mtu mzima sasa, unaweza kuwa unajua vitu vingi sana. Kinachozungumzwa kunaweza kikawa kuna kitu kimejificha ndani, kwamba inaweza ikawa maneno yake yanatuzuga, lakini ni mtu wa huku huku tulipo sisi.
Mimi namwambia mama Chui, huyu Chui asije akawa yuko kwenye mikataba. Huyo mwanamke wa dunia nyingine mwanamke gani?
Mimi mwenyewe nahisi moja kwa moja yuko katika mikataba.
Yuko kwenye mikataba. Sasa cha kufanya, wewe jitahidi umtafute uongee naye, na mimi nitajitahidi niongee naye, afu tuje tukutane tena.
Sawa.
Tuongee na tumuite.
Sawa.
Kwani anatuchanganya akili hivi?
Yaani mimi mwenyewe mpaka juzi nimelala, yaani naota kabisa mwanangu yuko kwenye dunia hiyo ya mikataba.
Ai.
Kabisa yani. Yani hiyo piga ua. Yuko kwenye mikataba.
Huyu mwanamke gani anaenda kumuoa dunia nyingine huko?
Huko.
Hapana.
Lakini anaweza kawa labda anacheza na akili ya mama kama the way huwa anafanya. Kuna wakati anamuelewa, kuna wakati anakuwa hamuelewi, labda ameamua amchanganye kwa staili hii.
Hapana. Ili swala la kuoa na huyu amekuwa akimwambia muda mrefu kuhusu kuoa. Sasa jibu analokuja kumpa ni hilo. Hapa anamaanisha kweli amchanganye.
Kuna namna tukizungumza sisi na Tajiri Chui na haya ambayo nyinyi mnayezungumza ni kama anatuambia mimi nafanya vitu vingi sana kwenye jamii, jamii inaniamini, watu wananiamini, lakini kwa nini imani inakosekana kutoka pale ninapoanzia? Sote tunaona anayoyafanya. Nadhani mama hapa unaona the way anavyochangamana na jamii. Sasa linapokuja swala la kutoka kwenye familia yake kusema kwamba labda nyinyi mnatishika na haya ambayo anawaambia, yanaweza kumletea taswira pengine tofauti kwenye jamii anayoishi.
Mimi Tajiri Chui namuona anavyosaidia watu wenye shida, yani watu wenye uhitaji. Anasaidia. Mama yake utaona alimletea gari ni, lakini hanyooki hivi. Hanyooki. Ndicho hicho mama yake kinamtia wasiwasi, hanyooki. Ndio maana anasemaje, amtafute aongee naye, na mimi nitamtafuta, tutaongea naye. Baadaye tutamuita hapa hapa.
Lakini umejaribu kufanya hivyo mara nyingi na hajatokea.
Safari itatokea.
Atatokea. Safari tutapambana.
Safari tutapambana. Atatokea.
Naye, atatokea tu. Yaani asipotokea tutaenda, yani tutakwenda kwake, tutamfunga hata kamba atakuja naye.
Sawa.
Mara kadhaa umeenda nyumbani kwake, ni nadhani toka tumeanza kumtafuta mimi na wewe tumewahi kumpata mara moja tu akiwa nyumbani kwake. Unakumbuka ile siku?
Ile siku naikumbuka vizuri tu. Alitutoa na mapanga. Ile siku naikumbuka vizuri sana.
Sasa kwa namna hii tunawezaje kufika?
Hii hapa hii. Anitoe na mpanga, nitamwambia sasa utaniua hapa lakini lazima nikukamate. Leo utaniulia hapa pa kwako.
Lazima atuambie ukweli.
Atatuambia ukweli. Hiyo dunia nitakwenda kuoa yeye, dunia ipi?
Dunia ipi?
Tutamkamata.
Kwa hiyo wakati anakufikisha hizo taarifa za kwamba anahitaji kuoa lakini sio kwenye dunia hii, alikuja kuhitaji kitu gani kwako? Kwa sababu anajua akishakwambia lazima utakuwa na fikra za tofauti. Alihitaji labda msaada wowote kutoka kwako wa namna gani labda?
Si kama mama. Kama mama lazima atufikishie taarifa, si unajua. Na si wazazi tunapofikisha na watoto, tunaona jambo la heri kweli. Unajua kuoa sio jambo la dogo. Nikashukuru mwanangu kweli alisema atakuoa. Lakini nilishtuka hii kuniambia anakwenda kuoa dunia nyingine. Hii dunia gani sio tusioijua sisi. Ndio aliponichanganya hapo.
Mama, ulipopokea taarifa hizo za kwamba Tajiri Chui anahitaji kuoa lakini sio kwenye dunia tunayoishi, kuna namna zimekupa changamoto?
Sana. Sana. Hiyo lazima upate changamoto. Dunia tunayoishi ndio hii. Unaona mtu anachumbia hapa harusi na sasa anakuambia anaenda kwenye dunia nyingine. Dunia yake ni dunia gani hiyo? Hapo ndo anatuchanganya. Lakini yote katika yote, safari hii huyu ataongea nami, tutamkamata na tutamleta na mtamuona.
Mtamuona tu.
Mtamuona. Safari hii afurukuti hatumwache.
Mnavyozungumza hivi na mnazungumza kwenye vyombo vya habari, akiona anaweza akakupigia simu baadaye yuko nje ya nchi.
Atarudi, nchi ndio atakaa huko na ana familia yake huko. Atarudi. Maana sisi ndio wazazi, sisi ndio familia yake. Atarudi tu.
Ni kitu gani kilimshinda kwenye mke wake wa kwanza yule ambaye hata wewe nadhani tulifika nyumbani tukamkuta? Ni kitu gani alikwambia labda kilichomfanya ikashindikana na sasa hivi anahitaji kuoa kwenye dunia ambayo labda ameona huku sasa watu watakuwa tofauti na watu wa dunia ile ambayo alikuwa mwanzo?
Yule mtoto naye aliniambia mambo mengi. Ananiambia mama, mwanao nitamshindwa. Nikamwambia utamshindwa mwanao kwa sababu gani? Mwanangu amekujengea jumba lile, magari ndo kama yale. Kitu gani kilichokushinda kwa mwanangu?
Magari ulikuwa unaogopa wewe lakini.
Moja
Wewe mtoto wa watu ndo aishi kwenye
moja Hamza litakumuua. Umeona? Nikamwambiaje mwanangu? Akasema mama naogopa. Kuna vitu vinatisha. Kuna chumba hicho kinatisha cha mwanao. Kinatisha nini? Anaambia kuna mafuvu, kuna machatu, kuna mani, yani vitu vya ajabu vinatisha na watu wanaimba humo usiku, unakuta wamevaa manguo meusi, wamevaa moja kwa moja, unakuta wanafanya sijui vidole hivi, mwenyewe alivyonihadisia. Sasa hivi vidole sielewi vinamaanisha nini hivi vidole.
Kuna baadhi ya picha huwa tunaziona kwenye mitandao, sijui kama uona pata nafasi ya kuziona. Tajiri Chui anakuwa kama ana meno fulani hivi.
Ana meno ndio, yale meno na mwanangu naye alimtisha libia mwali akaondoka. Kwa Kwa sababu siku
Umeshawahi kukutana nazo hizo?
Meno yanarefuka.
Anakuwa ana meno mawili fulani hivi huwa ni kama sio kuna wakati anatokeza nje.
Marefu hivi.
Labda ndo kinachomfanya amue kwenda kuoa kwenye dunia ambayo watu hawaogopi.
Ndio hivyo ilivyo. Ndio maana nakwenda huko. Yaani kubaliana naye kabisa na wewe. Kwa sababu utamkuta hata ana mbwa, yule mbwa yule kweli. Ile sio mbwa yule. Ana mbwa mmoja hivi, unamkuta anacheza naye kabisa kama binadamu. Mbwa naye utamkuta anachomoa meno sometime kama alivyochomoa Tajiri Chui.
Juzi nitawawekea watazamaji hapo ujumbe ambao nilipokea kutoka kwa kijana mmoja hivi. Nitauweka hapo mtauona. Alinitafuta mimi huyo kijana. Lakini nilipomuuliza namba yangu umeipata wapi, akasema nimeipata kwenye mtandao wako na nahitaji msaada kutoka kwa Tajiri Chui. Huyo kijana yuko Moshi. Sasa unaweza ukaangalia pengine ni watu kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje nchi wanajaribu kumtafuta. Sasa huyo kijana, na sisi tunafahamu mambo ambayo anayafanya yanaigusa jamii moja kwa moja, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi watu, kama una uwezo wa kumsaidia mwenzie uweze kumsaidia. Sasa watakaposikia hawa watu wengine haya tunayoyazungumza, wanaweza wakachimba kabisa moja kwa moja, mwisho wa siku watu wakakaa naye mbali.
Wakae mbali na Chui? Inawezekana anaweza kukaa naye mbali au asikae naye mbali. Kwa sababu ni mtu anayetoa msaada, hawezi kukaa naye mbali. Lazima watamkimbilia kwa sababu kama kuna yule mokota makopo yule, mfano yule mokota makopo tu. Saleta naye mpaka Kenya kwenye ile jumba waliokuwa wameungua moto.
Huyo atamwambia Tajiri Chui tena akisikia anaoa dunia ya nyingine, si ndo atawahi kabisa ile akaiona hata hiyo dunia nyingine.
Tena itakuwa vibaya mno. Hata atakimbilia. Na huyo kijana mokota makopo yule naye atamuiga, atamfuatisha shughuli. Maana naye anataka kuwa na Chui Bennett hivi. Nishamuona.
Mama, ushauri umekuja kutafutwa nyumbani kwako. Ni kipi ambacho labda mama anaweza akarudi nacho sasa nyumbani?
Huyu tumekubaliana kwamba amenieleza, nimemweleza. Nenda kamtafute uongee naye, na mimi nitamtafuta, taongea naye. Na tukaambizana akikataa sisi tutajua la kufanya mpaka tutamkamata. Ndio nilichomwambia. Asikate tamaa, yule ni
Siwezi kukata tamaa. Mzazi hawezi kukata tamaa.
Tutamtafuta, tutamkamata, tutakaa naye. Baada ya pale mtajua kinachoendelea.
Kuna namna amekusumbua karibu mwaka mzima wote huu, mwaka wa pili. Mnasumbuana naye. Haijakuchosha kusema sasa ni muache tu?
Siwezi, mtoto akinyia mkono huwezi kukata.
Ni kweli.
Kweli ni mtoto. Itabidi pambana naye. Sometimes unakuwa mama mkali. Muda mwingine mama tena unapoa kwa mtoto. Si wazazi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo kama ni mtoto akaunyia mkono siwezi kukata. Nitajitahidi kadri iwezekanavyo. Tutakamata tu, funga kamba, tunakuja naye hapa kwa Mama Kanumba, tunamaliza shughuli.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Na haya,
Na mtazamaji, tulikuwa hapa nyumbani kwa mamake Kanumba, na lengo ambalo lilitufanya sisi kufika hapa ni mamake na Tajiri Chui alikuja hapa kwa ajili ya kuomba ushauri kuhusiana na tukio lile la Tajiri Chui kutaka kufunga ndoa, lakini mwanamke anahitaji kumuoa, hayupo kwenye dunia tunayoishi sisi. Anasema yupo kwenye dunia nyingine, na sisi tunafahamu dunia iko moja. Kuna vitendo vingi ambavyo amevifanya kwa mama yake, lakini mama anadai kwamba ni mtoto, hawezi kumwacha, ataendelea kupambana naye hivyo hivyo mpaka mwisho wa atakapokuja kukaa sawa. Kutoka hapa nyumbani kwa mamake Kanumba hatuna la ziada. Mimi naitwa Abutwalib Mustafa, mwenzangu ni Bado TZA. Thank you for now. Till the next time.